Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Kuelekea tarehe 25, siku ambayo msanii Harmonize atakuwa akizindua albamu yake ya mwisho ambayo ameipa jina la Samia na Muziki, watu mbalimbali mashuhuri wameendelea kualikwa na watu hawa wanapostiwa kwenye pages mbili, peji ya Harmonize lakini pia na peji ya EFM ambao wao wamelisimamia swala hili kwa upande wa kulirusha hewani ili watu waweze kulitazama kwa siku hiyo, lakini pia na kuahidi na sisi PMTV tutakuwa pale kwa ajili ya kukuletea kila kitu ambacho kitakuwa kikijiri. Sasa nikirudi kwenye watu ambao wamealikwa, ni watu mbalimbali of course, viongozi, lakini pia mgeni rasmi wa tukio hilo atakuwa ni Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. As you know, Harmonize ameimba awali tangaza kuwa albamu hii nyimbo zote ambazo ameziimba amezidedicate kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa nikirudi kwa watu ambao wamealikwa, of course kama nilivyosema viongozi ni wengi sana. Kuna Mwana FA, nadhani wengi mnamfahamu huyu, lakini pia kuna Mheshimiwa Abubakar Kunenge, kuna Mheshimiwa Nixon Simon Nikki wa Pili, kuna Mheshimiwa Halima Okashi, kuna wasanii pia, kuna Aslay, kuna Steven Nyerere, kuna Aunty Ezekiel, kuna Jacqueline Wolper, kuna Platform, kuna Joh Makini, kuna Wema Sepetu, Dogo Janja, Juma Jux, lakini pia kuna Elizabeth Michael Lulu, kuna AY na wengine wengi wanaendelea kupostiwa kwenye kurasa hizi za EFM, lakini pia na kwenye kurasa wa msanii mwenyewe Harmonize. Sasa kati ya hao ambao nimekutajia kuna mmoja sijamtaja kwa sababu hata mimi wakati naona hiyo posti nilishtuka kikweli, nikasema ho, hata huyu naye amealikwa, kwa sababu hivi karibuni tuliona wakirushiana maneno kwenye mitandao ya kijamii, huyu akimwita huyu jina hili, huyu naye akimwita huyu jina hili. Nikwambie sasa, nikukumbushe, huyu mtu yeye alimuita mwenzake Kistuli, alafu huyu akamuita mwenzake King'ang'a. Umeshamjua ni nani namzungumzia? Okay, relax. Kama haujamjua, acha nikwambie kwanza habari njema, alafu nije nikwambie ni nani hawa wasanii. Habari njema nilionani kutoka PMBet. Sasa hivi promotion ya Royal Win Plus imerudi kwa kishindo sana. Sasa hivi kuna milioni 1 inatoka kila siku, lakini pia watu wanajishindia magari kila siku, Nissan X-Trail ama Toyota Harrier. Ni rahisi sana kwa kila mchezo ambao utakuwa ukiucheza wa kasino, utajiweka kwenye nafasi nzuri ya kuweza kuondoka na haya mandinga. Kuna Nissan X-Trail na Toyota Harrier. Ni rahisi sana, nenda kajisajili kama bado haujajisajili, ukiandika tu pmbet.co.tz unajisajili pale, alafu unaanza kucheza mchezo wote ule wa kasino. Kuna pesa ambayo utakuwa ukishinda pale ambapo uta spin, ile pesa itakuwa ni ya kwako, lakini pia PMBet hawatakuacha. Kuna ile pesa ambayo watakupa ile, kuna ile milioni 1 imekaa pale, itatolewa kwa watu watano. Yani kila siku watu wanatoka kwenye ile pesa, yani kila siku watu wanagawa pesa kwenye ile milioni 1 ambayo iko pale. Ni rahisi sana, juhudi zako ndio maokoto yako ambayo utakuwa ukiokota kila siku. Sasa nikirudi kwa hawa wasanii ambao nilikuwa nimeweka kwenye mabano bwana, hakuna ambaye alitegemea kuwa Harmonize anaweza akamwalika Zuchu kwenye usiku wake wa uzinduzi wa albamu yake ya Samia na Muziki. Sasa amepostiwa kwenye ukurasa kwanza ya EFM, lakini pia hata Harmonize naye amepost kwenye ukurasa wake wa Instagram, huku caption ikiwa inasema hivi: Official Zuchu amethibitisha kuwepo Mei 25 kwenye uzinduzi wa albamu ya Harmonize. Viwango vya juu vitaonyeshwa Mei 25 Mlimani City. Harmonize atafanya show ya viwango vikubwa Mei 25 ya kitofauti, Mei 25 ya mapinduzi makubwa ya sanaa. Tunaenda kulishuhudia tukio kubwa kutoka kwa Konde Boy Mlimani City. Sasa hakuna ambaye alitegemea kuwa Harmonize anaweza akamwalika Zuchu kwenye usiku huo mzito, usiku wa uzinduzi wa albamu yake ya Muziki wa Mama. Okay, albamu inaitwa Muziki wa Mama, sio tena Muziki wa Samia. Okay, Samia Mama. Okay, nadhani ni kitu kile kile, au sio? Yes, sasa wewe nadhani kwa sababu ni mwana watu wengi wanajiuliza Zuchu ataenda kweli hivi kwa kweli kabisa, tukikaa kwa haraka haraka, unadhani Zuchu ataenda kweli kwenye uzinduzi huo wa albamu ya Harmonize? Mimi naweza nikasema anaweza akaenda kwa sababu si Harmonize ambaye amemwalika, bali kuna watu ambao wamewekwa maalum kwa ajili ya kuwaalika watu.
Na naamini kama Zuchu atakuwa na waheshimu hawa watu ambao wamewekwa kwa ajili ya kualika watu, basi lazima aende. Na nikirejea kwenye caption hapa nasema Zuchu amethibitisha kuwepo. Hii ina maana kuwa wameshawasiliana na Zuchu na kuweka mambo sawa, na hivyo Zuchu na uongozi wake wakakubali kuwa naye atakuwepo kwenye usiku huo wa uzinduzi wa muziki wa mama. Okay, dondosha komenti yako hapo chini na utuambie unadhani kweli Zuchu anaweza kaenda kwenye usiku huo wa uzinduzi wa albamu ya Harmonize. Mimi naitwa Nick Tozi, hii ni PMTV. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kusubscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili wa kwanza kupata habari zetu zote ambazo tutakuwa tusogezea karibu.